Wakati mwingine tena tunapata fursa ya kuzungumza mengine, lakini kabla ya kuzungumza mengine, nianze kuwashukuru watu tofauti tofauti wenye mataifa tofauti tofauti kwa kuniombea Mungu na kupoteza muda wao kunishauri na kuwa karibu na mimi kutokana na kile ninachokifanya. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu ni muweza zaidi, anatosha zaidi, atawalipa zaidi kutokana na moyo wenu wa ukarimu ambao mnauonesha kwangu. Hatuwezi kuzungumzia watu wanaopinga au wanaotupinga, ni haki yao kwa sababu ni mtazamo wao, ni uelewa wao. Na ukiona unafanya jambo hakuna anayekushambulia, ujue jambo hilo halijawa madhubuti. Ukiona unafanya jambo watu wanajitokeza kukupinga, maana yake wanakuinua. Na Mungu anapotaka kumuinua mtu hupitisha nguvu yake kwenye vinywa vya mahasi, mafisadi, madhalimu wanaitwa, watu wenye choyo, wenye uwezo finyu, ili watu wakujue. Na wamejitokeza baadhi wamefanya hivyo. Tunawashukuru kwa sababu imetufanya tujulikane zaidi. Alijisemea dada mmoja kutoka Ujerumani jana, amechoka kula matofali. Sisi tumezoea kuziita karanga, yeye kaenda mbele zaidi anaziita matofali. Sasa tafakari matofali ya Ujerumani na matofali ya Tanzania. Jawabu unalo wewe mwenyewe. Unapenda yapi na yapi yana maana kwako? Kama mtu wa Ujerumani anasema matofali yamemchosha, sidhani wewe kama sio mercenary. Mercenary ni mtu ambaye haoni tabu kutumiwa tu, yeye mradi apate pesa, ananunulika kuweza kujifanya mwema, kumbe dhamira yake anatumikia madhalimu wenzake, kuwahujumu wenzake. Yeye haoni tabu kusema lolote, kufanya lolote, hajistiri kwa sababu anapata chochote. Sasa hawa mimi siwazungumzii sana kwa sababu hawana hoja na ni waropokaji. Siku moja nimekutana na mwanasayansi mmoja akanambia ni vizuri nami nikafanya utafiti kuhusu hicho unachokifanya. Nikamwambia ni bora zaidi na itakuwa nzuri zaidi, lakini utaghafilika sehemu moja au utasahau sehemu moja. Kama uko radhi, timu yangu na timu yako ishirikiane, niko radhi kufanya au ufanye tafiti hiyo. Akasema nataka nifanye peke yangu. Nikamwambia sasa mkeo akikukataza utafanya nini? Au tutaamini vipi? Kwa hiyo huwezi kupita peke yako. Tuchukulie mfano wanasiasa. Huwezi kucheza mechi mwenye kuchagua refa ni mmoja, mwenye kuchagua linesman ni mmoja, ukafikiri utapata haki. Ni swala haliwezekani. Kwa sababu unaweza ukaona timu yako haielewi vizuri, haijitambui kutokana na mazingira yaliyokuwepo, ukaona ni vyema uingie kwenye mechi wakati unaocheza naye timu pinzani, yeye ndo kaweka kocha, yeye ndo kaweka malazmen, yeye ndo anaandaa kombe. Nikamwambia mimi sio zuzu kiasi hicho hata kidogo. Mimi najua ninachofanya, nafanya ninachojua, najua nilipotoka, najua nilipo, najua ninapoelekea. Kwa hiyo tuheshimiane, kwa sababu si mtoto hivyo au si limbukeni hivi wa kumpapatikia mtu au wa kuona mtu huyu ni bora zaidi kuliko mtu mwingine, au kumsifu mtu huyu mtaalamu au Profesa, mi ujinga huo Mungu hajanijalia. Hivyo ni vipaji maalum hivyo vya watu maalum, lakini mimi sijajaliwa ujinga huo hata kidogo. Kwa hiyo hatuhadaiki na propaganda ambazo hazina kichwa wala. Mungu akipenda, siku ya Jumatano nitakwenda Dar es Salaam, Majira ya saa 8 nitakuwepo ofisini kwa uwezo wa Mungu. Nitakuwepo ofisini na tutaanza na namba 3. Kila kitu kimekamilika. Siku ya Alhamis atapelekewa kile ambacho tumetoka kukitafuta, kwa sababu ya ushirikiano wake na uvumilivu wake. Huwa ananitumia message sijibu, lakini nazifanyia kazi kwa sababu najua kinachomshughulisha ni kitu gani, na mimi napenda kushirikiana na mtu ili aweze kupata mafanikio yale ambayo yeye anakusudia. Kwa hiyo ninaamini kwa uwezo wa Mungu siku ya Ijumaa ataanza rasmi. Tumechelewa kwa sababu ya mazingira ambayo sio rafiki, lakini hatua zote tumezikamilisha. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwa mujibu wa imani yangu na kwa imani yake, ili aweze kumsaidia na yeye aondokane na changamoto hizo, afurahie maisha mapya ya kutokuwa na mstari. Unaweza ukasema kuna namna ya kuondoa chemical au kuondoa ule mstari. Sisi tumeenda mbele zaidi ya hapo, na katika sayansi ya sasa huwezi kulibisha hilo, na lipo hilo. Zamani watu walikuwa wanatumia kondom, sasa hivi wanatumia kidonge na meza, anakutana na mtu ambaye yuko positive, yeye yuko negative na haambukizwi. Hii yote ni kuonesha uwezo wa kutafakari mambo, uwezo wa kubuni. Mtu anabuni namna gani anaweza akawasaidia watu, lakini bahati mbaya abuni mtoto kutoka Amerika, kutoka Canada na mataifa mengine. Ngojea naenda mapumziko dakika chache, afu narejea katika mazungumzo yangu baada ya mapumziko machache. Kwa hiyo tunaonesha namna gani watoto wenzetu wanavyofikiri, lakini wanawatumia ndugu zetu ambao wako katika bara la Afrika kuendelea kutufanya kuwa watumwa na kuendelea kutufanya sisi tuendelee kupokea kila kinachotoka kwao, na cha kwao ndio bora zaidi kuliko cha kwetu. Na anayetuponda au anatupiga vita si mtoto wa Amerika, si mtoto wa Canada au wa taifa lingine. Hapana, ni kupandikizwa virus wa akili ambao wanavuruga akili na hujiona kuwa wewe ni bora zaidi kwa sababu umeteuliwa, kama taifa jirani lilivyoteuliwa likapambane na Wayemen. Anaweza akajiona fahari, hajui chanzo cha ugomvi, lakini kwa sababu anachoona yeye ni kila anachokitaka anapewa. Tutakupa msaada huu, tutakupa hivi. Kwa hiyo ukitizama kwa dhati kabisa ya macho mawili na ukavaa miwani, unaona kabisa anayekupinga sio kama ana hoja. Hapana, anashindikizwa na chuki, anashindikizwa na wivu, anashindikizwa na pesa na misukumo kutoka kwa watu wengine ili waendelee kuinyonya bara la Afrika, kuwanyonya wa Afrika wenzake. Anachonufaika yeye sana hakionekani na sio cha maana sana. Ndo nimekupa mfano wakati sijaenda mapumziko, Jana dada mmoja akanitafuta kutoka katika taifa la Ujerumani, ananiambia, kaka yangu, nimechoka, mimi nakufuatilia sana TikTok, kwenye mitandao mingine na hasa YouTube. Watu wengi wananiona sana kupitia YouTube. Ukiandika kuishi bila VVU 1 au 1, kuishi bila VVU 2, utaona kile tunachokifanya, utaona kile tunachokifanya. Na tuliwaza hivi kwa nia njema kabisa, kudhihirisha kile tunachokifanya kwenye jamii husika. Sasa kama unataka kutengeneza hoja, unatakiwa uanzie hapo. Kama unataka kufanya tafiti, unatakiwa uanzie hapo ili ujiridhishe. Lakini ukiwa na mihemko, ukiwa unaropoka, ni shauri yako. Sisi hatushughulishi chochote, kazi yetu inazidi kwenda mbele zaidi, na pasipo kujielewa unazidi kunifanya maarufu zaidi kutokana na kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kumfanya mtu awe negative ili asiwe positive, kwa maana asiwe mgonjwa. Yani zile dalili zinaonyesha kuwa mtu huyu ni mgonjwa zisiwepo, ipatikane dalili inaonyesha mtu huyu sio mgonjwa. Uwezo huo upo, njia hizo zipo, na kila kitu kinakwenda vyema zaidi. Lakini sisi tumeenda mbele zaidi, ambapo tunajivunia hilo na tunamshukuru Mungu, dhamira ya kuwafikia wengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii imekuwa bora zaidi na rafiki zaidi, na tunakwenda zaidi. Ukitizama kwenye TikTok kwa siku, kwa mwezi tunaonekana na watu wengi sana, na watu hao wana marafiki zao, wana ndugu zao, wana jamaa zao, wanawapa hiyo taarifa, e bwana, hebu mtafute huyo. Asilimia kubwa wanaonitafuta mimi ni wale ambao wanawaambiwa na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao. Na kinachonipa faraja zaidi ni kuona kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kama jana nilikuwa na mizunguko mingi sana pale katika mji wa Dodoma. Nilikuwa nafanya mambo yangu mengi, napita pita katika jamaa jamaa na kuzungumza na wadau. Akaja bwana mmoja, mimi simjui, alinipigia simu, T.R Msigwa uko wapi? Nataka unitumie dawa. Mimi nikamwambia nipo Dodoma. Alifurahi sana kwa sababu alikuwa anajua mimi niko Dar es Salaam. Na bahati nzuri akakimbia mpaka pale nilipokuwa mimi nimepumzika. Aliniambia mambo matatu, nimeona niyaseme ili nikamilishe mazungumzo yangu ya leo. Jambo la kwanza aliloniambia, ananiambia T.R Msigwa, omba, toa sadaka sana. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia hichi ni kipaji kikubwa sana Mungu amekupa, lakini mimi naozungumza na wewe nilikuwa na hali mbaya sana, na hivi benki fulani nataka kunifilisi kwa sababu nilikuwa hali yangu sio nzuri kiafya, nilikuwa siwezi kupambana ili kuendelea na shughuli zangu na harakati zangu. Lakini tokea nianze kutumia dawa yako tarehe fulani, akataja, niko imara tena kwa muda mfupi, sasa nafanya kazi zangu vizuri zaidi, na nikipata negative mimi binafsi nitakupa 200,000. Wakati tunapima mimi nacheka kwa sababu nawajua Waswahili wanasema ukiwa na furaha usiahidi, au ukiwa na hasira, kwa sababu utakuwa hauko tamamu. Mpaka dakika 6 namwambia bwana, sasa hivi wewe uko negative. Akanambia kuna Wakatoliki pale Bukoba wanauza dawa za asili. Wanauza dawa za asili Bukoba, na ilinilazimu niseme uongo, nimwambie mke wangu hizi zimetoka kwa Wakatoliki, Kwa sababu niliondoa ile logo ya 4A9 kwa sababu ni msomi, angeingia kwenye Google angetafuta, angeona, ingekuwa changamoto. Nachotaka kusema ni nini? Tunafanikiwa kubadilisha mitazamo ya baadhi ya watu ambao walikuwa na mtazamo tofauti na TR Msigwa. Wala mimi sina haraka na baadhi ya watu ambao wanabisha au wanakejeli, sina haraka nao. Najua hawana ujanja. Ingekuwa sio ARV, lakini kama unaonesha ARV umechelewa sana na uko nyuma sana, huna pa kwenda, utapatikana tu ukitaka usitaki. Umeshika au umekalia kuti bovu, halina faida yoyote, linakufanya unakuwa kama box, alafu baada ya muda ghafla unalipuka, unalipuka tena mlipuko ambao unawaacha watu kinywa wazi. Na nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimeshuhudia na ninashuhudia, naendelea kushuhudia kila kukicha wanaokuja kunambia TR Msigwa tuna changamoto A, B, C, tumechoka. Nami nawapokea na wao wananiambia TR Msigwa, Mungu akubariki. Maana yake nini? Maana yake 4A9 imeweza kukidhi haja ya ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Uganda, ndugu zangu wa Nyarwanda, ndugu zangu wa Burundi. Kila kukicha watu wanazidi kuambiana Zimbabwe na sehemu zingine katika bara la Afrika. Ni kwa sababu gani? Tunathibitisha tunachosema, na anayetumia atakwambia labda bado mstari tu haujafutika, lakini afya yangu imeimarika na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Ndio maana tunamshukuru sana mzungumzaji wangu, wakati mwingine ananiita mjomba, wakati mwingine ananiita nini, linampendeza yeye kuniita, huwa ananiita, kwa ushirikiano wake, kwa kutupa challenge hiyo. Msigwa bado sio kuweweseka, sio kukejeli, sio kudharau, kwa sababu unapokwama jambo fulani unatakiwa kutumia mbinu ili uweze kuondoka kwenye mkwamo uliokuwepo. Sasa ukitumia dozi moja ukasema mimi sijafanikiwa, ukanuna na ukaanza kutukana, wewe una matatizo, kwa sababu hauko tayari kupigania afya yako. Na hili namaliza mazungumzo yangu haya nikielekea sehemu fulani huko, nitapumzika siku moja, alafu nitaanza ziara ya kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Hospitali, kuna watu wanakaa mwaka mzima hospitali. Sasa sijui na wale madaktari wale wanakuwa hawakusoma, au wao ndio wana haki ya kukaa na mgonjwa mwaka, au wana haki ya kufanya wewe ukae mwaka, asilaumike, asionekane tapeli, asionekane nini. Kuna kitendo ambacho mimi nilikizungumza wakati niko katika taifa la Kiarabu. Kijana mmoja, mimi na marafiki wengi sana katika mataifa yale, na wengi ni wadau wa 4A9 sana katika mataifa ya Kiarabu. Kijana mmoja akaniambia, TR Msigwa, hivi hata maiti mnaidai? Vipi? Kwa nini tunadai maiti? Akanionyesha clip ile. Kijana mmoja mwandishi wa habari anampigia profesa mmoja ambaye ni mkurugenzi wa hospitali fulani. Na yule bila aibu anasema wazi kabisa, anasema hizo ni taratibu, hizo hela ni taratibu wa kisheria, hizo hela ni za serikali. Kaenda hospitali, katibiwa, hakupona na kafariki. Lakini anatakiwa alipe hela ya matibabu ambayo hakufanikiwa, Na kafa, ndugu zao wamejitahidi kuchanga, hawakufikia hata robo ya kile kinachotakiwa na bwana mkubwa yule kwenye hospitali yake. Lakini akasema ndugu waje waahidi watalipa kidogo kidogo, hiyo pesa ni ya serikali, lazima ilipwe. Kijana yule wa Kiarabu akawa ananikejeli mimi, kwa sababu niko katika taifa lao, ananiambia mnastaajabisha, leo miaka 50 bado mnadai maiti. Nikamwambia bwana, nakushukuru kwa matusi ya kiungwana, lakini unanionea bure tu. Mimi sio hata nyumba kumi, sio na cheo chochote ama unaweza nikashauri chochote. Nina kura yangu moja tu, wakati ukifika nitaitumia kwa mtu ambaye naona anaweza akatubadilisha. Nitakayebahatika kuona huyo anaweza akatubadilisha na kutuondolea aibu ambayo tunakejeliwa huko nje, nitachukua hatua hiyo, lakini sina hatua nyingine zaidi ya hiyo, kwa sababu sina cheo chochote, sina mamlaka yoyote na sina ushauri wowote. Lakini mapenzi yako ni kunikosoa na kuiponda nchi yangu. Siwezi nikaisifu nchi yako kwa sababu mimi sio raia wa mataifa haya yenu. Mimi ni raia wa Tanzania na nimezaliwa Tanzania na ninaishi Tanzania. Kwa nitaendelea kuipigania na kuitetea hata kama naona kabisa ni jambo la kustaajabisha, lakini nifanye nini? Sina njia ya kufanya bwana. Kwa hiyo unisamehe bure tu. Unisamehe bure. Sasa yule sio tapeli, yule ndio daktari, ila wengine wakichelewa matapeli, wakichelewa waongo. Sasa tukiwa tunapata nafasi ya kuwajibu mazuzu kama hawa, wasiojitambua kama hawa, tunapoteza mwelekeo au tunapunguza kasi yetu, nguvu yetu ya kuweza kuendeleza mapambano yetu ya kubadilisha mtazamo wa ndugu zetu, kubadilisha, kuziwia pesa zetu kwenda nje ya taifa letu, kuiboresha na kuitangaza vipaji vyetu na taaluma zetu kwa kuwazungumzia watu ambao vichwa vyao na panzi vinafanana. Na haya sio matusi, ni ukweli tu. Wakati sisi tunafanya tafiti tuligundua kuna akili inatoa harufu kama mavi. Yaani yeye unamwambia kabisa hii ni karanga, anang'ang'ana kabisa hii ni njugu mawe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sisi tumejifunza kutokana na kufuatilia tabaka za elimu au za ufumbuzi wa changamoto zinazowagusa watu. Tumeona mambo mengi sana. Ndio maana namshukuru huyu, na ndio maana nimewekeza gharama ya safari yangu ambayo ni gharama kubwa sana, kutafuta ufumbuzi wa huyu ndugu yangu namba 3 ili afya yake imarike kama inavyoendelea kuimarika, lakini tuweze kuondoa ishara kuwa yeye ni positive. Naamini tutaanza kupata mrejesho huo kutoka siku ya Ijumaa pili au Jumatatu, inategemea na yeye huko kwao Tanga amepata nafasi kiasi gani, lakini naamini ni mtu makini. Yale maelekezo nitakayempa naamini atayafanya vizuri na yatachukua siku 9. Siku 9, atatumia siku ya pili, siku 2, siku ya tatu jioni ni majira ya saa 10 atanitumia kipimo, kwa maana siku 3 kasoro muda mchache sana. Alafu tutabadilisha maelekezo kwa muda wa siku 3. Alafu tutabadilisha maelekezo kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo sasa tutatumia utaratibu huo tukiwa mimi na yeye. Kwa hiyo nitamuomba kama atapata bahati kupata likizo au wafanyakazi wana mbinu zao za kuomba ruksa, Nitamuomba kama atapata bahati ya kupata ruksa ya siku 9, tutafanya naye tukiwa wote ofisini. Ikishindikana hapo sasa ndo tutapomwita daktari bingwa ili aweze kuona namna gani anaweza kutupa jibu ambalo sisi tumechemka. Lakini mi naamini kwa 100% kwa umakini na utulivu niliochukua takriban mwezi mzima, naamini tutapata ushindi wa kishindo, wajisemea wanasiasa wa Tanzania. Tutapata ushindi wa kishindo kutokana na kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo niwashukuru wale watu wote wanaonipa mrejesho, rafiki yangu, dada yangu Mwiraki, Jumatano nitafute kwenye majira ya saa 8 hadi saa 10. Kizidi hapo usinitafute, nitafute kuanzia saa 8 hadi saa 10. Nilikuahidi na nakuahidi tena, jamaa atayarishe mahari tu basi, na wewe usiwe na hofu ya kwenda kupima hospitali yoyote ile. Mwambie tu bwana, mahari iweke vizuri, uko tayari. Mimi nasema ninachojua, mimi huwa siropoki na huwa sikurupuki na huwa sitishiki, kwa sababu namwamini Mungu, namtegemea Mungu, naamini haya Mungu ndo amenipa. Kwa hiyo sina hofu hata kidogo juu ya hilo. Niwashukuruni sana, lakini unaweza ukaendelea kunitafuta kupitia 0752819047 au 0713646691. Tunaendelea kudhihirisha kuishi bila mistari miwili tumeweza na tutaendelea kuweza. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.